Hatimaye ile siku ambayo Watanzania wengi na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wakiisubiri kwa hamu sana, lakini pia page tofauti tofauti za waandishi wa habari ambao walikuwa wakiwaandama kwamba ni siku gani ambayo Diamond Platnumz ataweza kufunga ndoa na Zuchu. Maneno mengi yaliweza kuzuka na watu kusema kwamba Diamond Platnumz anamchezea Zuchu, ni Zuchu ni bora atoke achane na Diamond Platnumz, anapoteza muda wake na vitu kama hivyo. Sasa leo kwa mara ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambazo zimeweza kushitua watu wengi sana na kuweza kushangaa hiki kilichotokea ni kweli ama ni nini kinaendelea. Picha hizi ni picha ambazo zinaonesha wakiwa wanafunga ndoa ya Kiislamu na shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam hapa, na kwenye upande wa caption ameweza kuandika caption ndefu sana, na nikisoma hapa kwa haraka haraka alichokiandika Diamond Platnumz: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza na ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo ya kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya kipindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview imekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jepesi, lakini faida yake nimeiona na kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi wa kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Yes, hii ni ahadi ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz katika paragraph ya mwisho kabisa kwenye caption hii hapa. Kuna siku ataelezea kwamba yeye alishawahi kuoa. Sasa huenda picha hizi ambazo ameweza kuziposti zitakuwa ni za muda mrefu, kwa kuwa hawakutaka kuliweka jambo hili wazi kutokana na kila maneno ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni kuhusiana na yeye na Zuhura. Ameweza kuachia leo ili kuweza kuonesha umati kwamba hili jambo limeshafanyika, watu waweze kufunga midomo na mambo yaendelee. Lakini pia moja kati ya watu ambao wameweza kucomment kwenye page hii ni Baba Levo, ameweza kucomment emoji za moto, lakini pia kushukuru. Na mtu mwingine ni Kim Kiando, huyu ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz pamoja na Wasafi. Yeye ameandika, mimi naondoka na paragraph ya mwisho tajiri. Watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi na kuwaponda kwamba hawatofika mbali, kwamba Zuchu aweze kuondoka, lakini mwisho wa siku ameweza kutuonesha kwamba hivi vitu waachie wenyewe na familia yao. Anyways, drop your comment kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya leo, ndoa ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mimi naitwa Kathed, usiweze kusahau kusubscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next one.